Seme tu kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumemaliza mchezo wetu wa jana salama wa salmin. Matokeo tumeyapokea, tumeyaacha huko huko Berkane na sasa tunaangalia yale ambayo yapo mbele yetu. Hayakuwa matokeo mazuri ya kupendeza, lakini si aina ya matokeo ya kuweza kumkatisha mtu tamaa, kumvunja mtu moyo, kumfanya mtu aingie kwenye masononeko na makasiriko, bali ni matokeo ambayo yanakupa chachu ya kufanya vizuri mechi ambazo zinafuatia. Kwa hiyo niseme tu kwamba matokeo yale yametupa sasa njia mojawapo kubwa ya kujiandaa mechi inayofuata dhidi ya RS Berkane tarehe 13 hapo Benjamin Mkapa. Ukiitazama mpangilio wa kundi letu unaona kila mmoja anajivunia zaidi ama kila mmoja anavuna alama pekee katika uwanja wake wa nyumbani.
Naam, lakini Ahamed Ally, hebu tuambie tu, nikikunukuu kwenye Instagram page yako umeandika kwamba Berkane watavuta pumzi ya moto akija hapa kwa Mkapa, unamaanisha nini?
Ya pumzi ya moto kwa maana ya kwamba tutawapelekea moto wa hatari tutakapocheza nao siku hiyo itakuwa ni mashambulizi kuanzia filimbi ya kwanza mpaka filimbi ya mwisho, na tunafahamu wao wamezoea kucheza usiku, hali imetuliwa, baridi ni kali. Dar es Salaam itakuwa ni tofauti. Kwa hiyo hawatakuwa na mazingira marafiki kabisa ya kucheza mechi siku hiyo, na ndio maana nasema kwamba watakuwa wakivuta pumzi ya moto, na unafahamu ukivuta pumzi ya moto inaunguza pua na inaunguza masikio. Kwa hiyo niseme tu kwamba itakuwa ni siku ngumu sana kwao, na tunaamini kabisa kwa ubora ambao tunao tunaweza tukapata alama tatu na magoli mengi.
Matokeo ya jana ya USGN dhidi ya ASEC Mimosas mmeyapokeaje nyie kama Simba baada ya USGN kumtandika Mimosas mabao 2-0?
Ya, ni mwendelezo wa tabia ya kundi letu, kundi D, kila mtu kushinda nyumbani kwao. US Gendarmerie amempasua ASEC Mimosas, ASEC Mimosas ambaye alimpasua Berkane, Berkane ambaye ametupasua sisi. Kwa hiyo kila mmoja katika utawala wake, katika ufalme wake amekuwa akifanya vizuri. Kwa hiyo tulitegemea US Gendarmerie pia si timu mbaya, sisi tumecheza nao pale nyumbani kwao, mechi ilikuwa ngumu, tulipambana nao, lakini kwa ubora wetu tukavuna alama moja. Kwa hiyo tuamini kabisa yoyote ambaye akienda pale Niger lazima akutane na matokeo magumu, ndicho ambacho ASEC Mimosas amekutana nacho, na shika kauli yangu, atakwenda pale RS Berkane pia atakutana na wakati mgumu.